Hii ni Washington Bureau kutoka Washington DC. Jina langu ni BMJ Muriithi. Tulionayo wiki hii, baada ya wiki kadhaa za kuahirisha kuwania urais kwa muhula wa pili, hatimaye rais wa Marekani Joe Biden Jumanne alitangaza rasmi kwamba atawania tena wadhifa huo kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 kupitia video fupi ya dakika 3 akieleza anachoamini Marekani inahitaji. Anita Powell wa VOA anaripoti kutoka Washington kwamba huenda kukashuhudiwa duru nyingine ya kampeni kali kati ya Biden na rais wa zamani Donald Trump. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
When I ran for president 4 years ago, I said we're in a battle for the soul of America, and we still are.
Nilipotangaza kuwania urais miaka 4 iliyopita, nilisema kwamba tupo kwenye vita vya kuikomboa nafsi ya Marekani.
The question we're facing is whether in the years ahead we have more freedom or less freedom, more rights or fewer.
Hii haijabadilika. Swali lililopo ni iwapo katika miaka ijayo tutakuwa na uhuru zaidi au la, haki zaidi au la.
I know what I want the answer to be, and I think you do too.
Nafahamu jibu lake, nikiamini mnafahamu pia.
This is not a time to be complacent,
Huu si wakati wa kusherekea. Ndiyo maana nawania tena uraisi.
Kwa kauli hiyo ni kama kampeni za urais za mwaka 2024 tayari zimeanza baada ya Rais Joe Biden kutoa tangazo hilo mapema Jumanne.
because I know America. I know we're good and decent people.
Huenda sasa akajikuta tena kwenye kinyang'anyiro na rais wa zamani Donald Trump ambaye mwaka jana pia alitangaza kuwania urais na anaendelea na madai yake kuwa alishinda kwenye uchaguzi wa 2020 na wala sio Biden.
We will make America glorious again.
Trump ambaye kura za maoni zinaonyesha akiongoza kwa umaarufu kwenye chama cha Republican, hata hivyo anakabiliwa na vizingiti vya kisheria baada ya kufunguliwa mashtaka kwenye mahakama ya New York kwa tuhuma za kutoa fedha kwa nyota wa filamu za ngono ili afiche taarifa za mahusiano yao. Waendesha mashtaka katika jimbo la Georgia pia wanasemekana kufikiria kumfungulia mashtaka kutokana na kuingilia zoezi la kuhesabu kura mwaka 2020. Biden kwa upande wake amekuwa akitumia masaibu hayo ya kisheria kama sehemu ya kampeni yake.
These numbers are
Idadi tulionayo kwenye kura ya maoni sio sababu pekee inayopelekea wao kutuandama. Wanatumia mfumo wa mahakama kuingilia mchakato wa uchaguzi. Hivyo ndivyo wanavyofanya.
Ikiwa imebaki zaidi ya miezi 18 hadi uchaguzi ujao, theluthi moja wa Marekani wanasema kwamba tayari wamechoshwa na wazo la duru nyingine ya kampeni kati ya Biden na Trump. Asilimia 29 wengine wanasema kwamba wazo hilo linaibua hisia zenye hofu. Kura za maoni zinaonyesha kwamba Wamarekani wengi wanapinga uvamizi wa bunge uliofanywa wakati wa kurasmisha ushindi wa Biden baada ya uchaguzi uliopita, lakini hata hivyo Biden ana kibarua kigumu cha kisiasa mbele yake kulingana na wachambuzi.
The country, MAGA extremists are lining up to take on those bedrock freedoms.
And he remains a divisive figure.
Yeye anabaki kuwa mwenye kuleta migawanyiko.
Popularity under 50% since death withdrawal, and he has not been particularly popular president in sort of the more general sense.
Umaarufu wake umekuwa chini ya asilimia 50 tangu kuondolewa kwa vikosi vya Marekani nchini Afghanistan. Pia hajakuwa rais mwenye umaarufu mkubwa kiujumla.
We are in a partisan time.
Tunaishi katika nyakati zenye migawanyiko.
Video ya Biden pia inataja mjadala kuhusu utoaji mimba kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu wa hapa Marekani kwamba uamuzi wa haki ya utoaji mimba uachiwe majimbo.
Personal freedom is fundamental to who we are as Americans.
Mgombea mwenza wa Biden na ambaye pia ni makamu wa rais Kamala Harris amekuwa akionyesha uungaji mkono wa haki za utoaji mimba katika utawala wao.
The fight for our democracy. This shouldn't be.
Tangazo la Biden alijazungumzia swala la umri, ingawa wakosoaji wake wanasema kwamba akiwa na miaka 80 huenda asiweze kumudu urais ambao unachukuliwa kuwa mojawapo wa kazi ngumu zaidi ulimwenguni.
In the United States Senate, which I served a long time. Freedom point.
Timothy Sadera, mchambuzi wa siasa za Marekani, anasema gumzo kuhusu umri wa Biden limekuwepo sio tu baina ya wa Republican na wa Democrat, lakini pia nje ya nchi.
Lakini ya haya ni siasa tu, manake mambo ni mengi ambayo yanajitokeza kila siku kuchapo. Wengine wanatafutia kuona umri wake. Je, sasa akiwa na miaka zaidi ya 80 ataweza kuiongoza nchi kuu kama hii? Kati ya mambo haya na mengineo, hapo ndipo wengi wanaangalia na kuona ya kwamba hataweza, na pia kama ataweza, wengine wanaona ya kwamba chochote chaweza kutokea, na kikitokea ni kumaanisha kwamba makamu rais Bi Kamala Harris anaweza kuchukua usukani. Kwa hivyo wengi hawataki kuona jambo kama hilo, manake bado wanaamini ya kwamba Marekani haijafikia kiwango ambapo rais anaweza kuwa ni mwanamke.
Sadera aliambia Sauti ya Amerika kwamba tangazo la Biden la azma yake ya kugombea urais wa muhula wa pili huenda wapinzani wake wakajaribu kufufua baadhi ya sakata na shutuma za awali kama njia mojawapo ya kukabiliana na umaarufu wake kuelekea kwa uchaguzi wa Marekani. Hata hivyo, uamuzi wa mwisho upo mikononi mwa wapiga kura wa Marekani hapo Novemba 2024 pale uchaguzi utakapofanyika. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Asante sana Harrison Kamau. Ni hayo tu tuliyokuwa nayo katika Washington Bureau wiki hii. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi naitwa BMJ Muriithi.
Tukutane wakati mwingine inshallah.